DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Uchunguzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa Wapalestina waanza. Katibu mkuu wa NATO asema bajeti ya kijeshi imeongezeka. Na Shehbaz Sharif atarajiwa kuwa waziri mkuu wa Pakistan. Habari kamili. New York. Jopo la wataalamu huru linaanza kulichunguza shirika la Umoja wa Mataifa linalotoa misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA baada ya Israel kutoa madai mazito dhidi ya shirika hilo. Umoja wa Mataifa umelianzisha jopo hilo chini ya uongozi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna, ambaye atashirikiana na wataalamu wa taasisi za Sweden, Norway na nyingine ya haki za binadamu ya Denmark. Ripoti ya awali inatarajiwa kutolewa mwishoni mwa mwezi Machi. Shirika la misaada la Umoja wa Mataifa limegonga vichwa vya habari hivi karibuni baada ya Israel kutoa madai kwamba watumishi kadhaa wa asasi hiyo walijihusisha na vitendo vya kigaidi vya tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, wakati kundi la Hamas lilipofanya mashambulizi dhidi ya Israel. Kutokana na madai hayo, nchi kadhaa za Magharibi ikiwa pamoja na wafadhili wakubwa kabisa Marekani na Ujerumani zilisimamisha misaada ya fedha kwa ajili ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, katika Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu Antonio Guterres ametahadharisha kwamba mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro ya chakula ni mambo yanayoongeza kuhatarisha amani ya dunia. Guterres amewaambia wajumbe kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa ngazi ya juu kuwa majanga ya mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri uzalishaji wa chakula na kwamba njaa inachochea machafuko. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelitaka Baraza la Usalama lizikabili athari zinazotokana na upungufu wa chakula pamoja na zile zinazosababishwa na ongezeko la joto. Mkuu wa kitengo cha masuala ya hali ya hewa cha Umoja wa Mataifa Simone Stiell ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha ukosefu wa uhakika wa upatikanaji wa chakula, na pia amesema hali hiyo inachochea migogoro. Ametaka hatua za haraka zichukuliwe ili kupunguza gesi zinazoharibu mazingira. Brussels. Katibu mkuu wa mfungamano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amesema bajeti ya kijeshi ya mfungamano huo imeongezeka kwa kiwango kisichokuwa na kifani mnamo mwaka uliopita na kufikia asilimia 11 miongoni mwa nchi wanachama ikiwa pamoja na Canada na washirika wake wa Ulaya. Stoltenberg amesema anatarajia wanachama 18 watatenga asilimia 2 ya mapato jumla ya nchi zao hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Katibu mkuu wa mfungamano wa kijeshi wa NATO ameeleza kuwa hilo ni ongezeko la mara sita zaidi kuliko ilivyokuwa mnamo mwaka 2014 ambapo ni nchi tatu tu wanachama zilizofikia kiwango hicho. Mnamo mwaka 2006 nchi wanachama wa NATO zilikubaliana kutenga asilimia 2 ya pato jumla kwa ajili ya ulinzi, lakini ni nchi chache tu zilizofikia lengo hilo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn, Islamabad. Shehbaz Sharif anatarajiwa kuanza muhula wa pili kama waziri mkuu wa Pakistan katika siku zijazo. Kiongozi huyo atarejea wadhifa huo aliokuwa nao hadi mwezi Agosti mwaka jana pale bunge lilipoahirishwa kabla ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Sharif mwenye umri wa miaka 72 amependekezwa na chama chake cha PML-N na vyama washirika vitakavyounda serikali ya mseto kuliongoza taifa hilo lenye silaha za nyuklia licha ya kaka yake mkubwa Nawaz Sharif aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan kwa vipindi vitatu kushinda kiti cha bunge na ambaye anaweza kuapishwa tena na kuhudumu kwa muhula wa nne. Baada ya kuapishwa, Shehbaz Sharif atahitaji kwa mara nyingine tena kuomba mkopo kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF, huku muda wa mkataba wa mkopo wa sasa ukitarajiwa kumalizika mwezi ujao. Jakarta.
Mamlaka za uchaguzi nchini Indonesia zinaendelea na zoezi la kuhesabu kura baada ya kufanyika uchaguzi wa rais nchini humo ambapo mshindi atachukua nafasi ya Rais Joko Widodo. Kikosi cha kampeni ya Prabowo Subianto anayewania urais nchini Indonesia kimesema kina uhakika mgombea huyo atashinda katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Maelezo hayo yametolewa baada ya kufahamika hesabu za kura ambazo si rasmi. Kwa mujibu wa hesabu hizo, Prabowo Subianto ameshapata asilimia 60 ya kura, wakati washindani wake wawili wapo nyuma kwa asilimia 35. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.